أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani tukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuendelea na ada yetu ya kukumbushana mawili matatu, watukufu wa Islam, kila mwanadamu na kila Muislamu yatakaniwa akumbuke na aelewe kwamba matendo anayoyafanya, amali anazozifanya, yatakaniwa aelewe kwamba kuna siku ya Kiyama na kila mtu atalipwa kulingana na yale alikuwa akiyafanya. Haya tuyakumbuke. Kila utakachokifanya wewe uelewe ya kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanisimamisha mbele ya watu, kisha ataanza kuniuliza maswali na kunilipa kulingana na yale ambayo kwamba nimeyafanya. Ila kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuwaeleza namna zile hisabu zitakavyokuwa tofauti siku ya Kiyama. Hadithi moja, bwana mmoja alienda akamuona sahabatul Jalil Ibn Umar radhiyallahu anhuma yuwatufu al-Kaaba, kisha akaenda akamshikilia mkono wake akamuuliza, hebu niambie na mimi ile hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuongelea kuhusu najwa. Najwa ni mfano wa kama booth? Lakini tusielewe kwamba ni ile physical booth kama ile ya polisi, kwamba kuna sehemu mtu huenda akaketishwa akaanza kuulizwa maswali kisiri. Hii tuipige taswira tu kwamba ni sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaita waumini awe akiwauliza maswali. Huyu mtu yamuuliza Ibn Umar, hebu nieleze ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoongelea kuhusu najwa. Na najwa katika lugha ya Kiarabu ukiiangalia yamaanisha kitu cha siri au sehemu ya siri au kikao cha siri. Na ndio maana katika Al-Qur'anul Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazungumza akisema, la khaira min najwahum, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqati, mpaka mwisho wa aya, au ma'rufin au islahi baina nnas, kwamba hapana kheri katika vikao vya siri isipokuwa ambavyo kwamba vyaamrisha mambo mema, vyataka kuleta suluhu kati ya watu, hapo ndo penye kheri. Lakini vikao vya siri, watu kuketi faragha na kuanza kuzungumza kwa siri, hapana kheri katika vikao hivi. Pointi ni ipi? Najwa, siri, kikao cha siri. Ibn Umar akamjibu huyu akimwambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza siku ya Kiyama ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkaribia yule mu'min, atamuita mahali pasiri, mahali ambapo kwamba pamewekwa mfano wa sitara, pazia, mahali ambapo kwamba hapana mja yoyote anayeona kinachoendelea isipokuwa yule mja na Mola wake. Sijui tuelewana. Siku ya Kiyama watu ni wingi, sio? Kuna wale ambao kwamba watahesabiwa Watu wakiona, na hili ni aibu, na ndo maana yatakaniwa kila ukiketi Muislamu umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe wewe kutokamana na khizi fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe kutokamana na aibu, khizaya. Na khizaya ya siku ya Kiyama ni kubwa zaidi kuliko khizaya ya hapa duniani. Ni kheri uaibike hapa duniani ndugu yangu kuliko uaibike siku ya Kiyama mbele ya halaiki ya watu, familia yako, watu wako wa karibu, mke wako, babako, mamako, watoto wako, watu walikikuheshimu wewe wakikupa heshima ya kubwa, kisha ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuyaeleza yale madhambi yako mbele yao, wale watu wapate kuelewa, ala, kumbe Abdisa alikuwa akifanya hivi, ala, kumbe baba haya ndo yalikuwa mambo yake. Ikawa ni aibu, ni khizaya. Sasa kuna baadhi ya waumini au baadhi ya waja ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaita mahali private. Ibn Umar yuendelea kumuelezea huyu bwana. Hii ni hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuongelea kuhusu najwa, yomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuita yule mja wake sehemu ya siri, kisha atamkaribia, atamfungulia kile kitabu chake cha madhambi, kisha ataanza kumuuliza, je, hili dhambi lako si lako? Yule mja atamjibu, naam ya Rabbi, langu nafanya. Atakwenda peji ya pili, je, hili lako si lako? Ya Rabbi, langu. Takwenda peji ya tatu, lako si lako? Ya Rabbi, langu. Itakwenda peji by peji, dhambi baada ya dhambi. Kila akiulizwa yule mja yasema, ya Rabbi, kweli ninafanya. Kiasi cha kufikia yule mja ataelewa kwamba mimi kuisha na motoni mimi, madhambi yote haya. Kisha Mwenyezi Mungu yaniuliza, mimi hapa sisalimiki, mimi finnari khalidina fiha, minda motoni. Kisha mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza, je, una maneno yoyote ya kujitetea kutokamana na haya madhambi? Yule mja atamjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ya Rab, sina maneno yoyote ya kujitetea. Kisha atamuuliza, je, wale malaika Raqib na Atid, je, waliandika sawa sawa? Hakuna dhambi ulioongezewa hapa, ulosingiziwa? Tambia, naam ya Rabbi, walifanya kazi yao sawa sawa, hakuna dhambi lolote ambalo kwamba wameniongezea. Kisha angalia sehemu inayopendeza, maneno yanayopendeza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia mja kama huyu, satartuha alaika fi dunya, Nilikusitiria wewe haya madhambi katika dunia. Wa aghfiruha laka alyawma, na leo nakusamehe haya madhambi ambayo kwamba leo ninakuonyesha na ninakuuliza. Nilikusitiri ulipokuwa duniani, nilijua mimi na ukajua na wewe. Na hivyo hivyo kama nilivyokusitiri, watu wako wa karibu hawakujua kwamba we mwizi, kwa mfano. Watu wako wa karibu hawakujua kwamba wewe ni kadha na kadha. Namna nilivyokusitiri katika dunia, ndo namna hiyo hiyo leo nakusamehe haya madhambi yako. Kisha yule mja atatolewa mbele za watu, itanadiwa kwamba huyu wa wapi? Wa peponi, ataingia peponi. Mahali pa kubeba tuondoke napo ni wapi? Satartuha alaika fi dunya, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusitiria wewe hayo madhambi fi dunia. Yaja wapi? Si kila mtu ambaye kwamba yuwapata kusitiriwa na Mwenyezi Mungu, la. Tuzungumza kuhusu waumini watasitiriwa na Mwenyezi Mungu, ama wale wanafiki, ama wale makafiri, ama wale mushrikun watahesabiwa mbele za watu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanadi, kutatokea mnadi atanadi akisema, haulai alladhina kadhabu ala rabbihim, hawa ni wale ambao kwamba wamekadhibisha juu ya Mola wao mlezi. Fala'natullahi ala alkadhibin, Basi laana za Mwenyezi Mungu ziwashukie wale wenye kukadhibisha. Grupu nyingine hiyo. Grupu ya pili hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahesabu kwa kuwasitiri. Na nataka ni watu elewe hii ni si ile hisaban yasira, la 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 la. Hisaban yasira ni ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataoverlook tu juu ya yale madhambi yako, utaangaliwa juu swala nswali wewe, haya huyo mpelekeni wapi? Peponi. Hesabu rahisi nyepesi, hisaban yasira. Kisha kuna ile hesabu mzuri kabisa, bighairi hisab. Kuna wale ambao kwamba watakuja kwa Mwenyezi Mungu akifika hata hatahesabiwa, ataambiwa wewe ingia peponi kwa rehema zangu bila kuhesabiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah tujalie miongoni mwao. Hawa watakaohesabiwa kwa siri sio hisaban yasira, la, lakini wameipata hini kwa sababu walikuwa wakifanya madhambi lakini wakistiri. Hakuna mja ambaye kwamba hafanyi madhambi, hakuna mja ambaye kwamba hafanyi madhambi. Kila mja yufanya madhambi. Hata wale waumini tunaojua sisi hao waumini, kwa mfano tujalie hawa maustadhi au hawa mashehe wowote, wajua kuna baadhi ya watu hufikiria kwamba hawa maustadhi hawafanyi madhambi. Maustadhi wanadamu, watu waelewe, madhambi pia wao huteleza wakafanya. Tuweza kumuona ustadhi bahati mbaya sha, pengine yule ustadhi naye ampitikiwa pitikiwa katika ile hali ya ubinadamu, akawa yuwafanya lile dhambi, mtu akamshuhudia akasema, salala, ustadhi mzima wafanya hivi wafanya vile. Basi mtu kusawata huyo shekhe mwanadamu, kweli uongo? Au mashekhe malaika, maustadhi malaika wafanye madhambi? Watu hufanya shekhe, hakuna ambaye kwamba hafanyi madhambi. Sio lazima wewe unayekula mgokaa pale kwa dhahiri shahiri watu wa kuona mchana, ustadhi naye ateleze aliyemgokaa mbele ya watu, haiwezekani. Atateleza kama mwanadamu, pengine huenda siku moja akafanya nini, lakini atakula ndani ya nyumba yake shekhe, hatotoka. Mtu akafanya dhambi kwa siri, ukifanya dhambi na ukajisitiri wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna hiyo hiyo atakusitiri siku ya Kiyama. Lakini angalia, maal asaf, wingi wetu katika sisi haswa haswa vijana wa kiume na wa kike twafanya madhambi shekhe makubwa makubwa, madhambi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anayetuona tu. Ukifanya lile dhambi anayekuona nani? Mwenyezi Mungu, ambaye kwamba umemkosea haya wewe, ukaona heri ujifiche kutokamana na macho ya watu wote wasikuone wewe, lakini ukamjalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayefaa kukuona wewe ukifanya lile dhambi. Lakini ukalifanya lile dhambi ukafunga mdomo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusitiri na utubie. Lakini angalia, twafanya madhambi kisha twatoka asubuhi twaenda ita watu katika maskani, wasichana nao waenda kuita wale mashosti wao, sio waita hivyo, sio sijui madosti sijui maswahiba vitu gani, huwaita kwenye vibaraza, wakaanza kwambie nsikwambie, yule naambie, wana msemo wao, sio na ubuyu, sio nkupe nsikupe. Kisha mtu akaanza kumueleza, basi jana usiku nakwambia mmefanya kadha, nikafanya kadha, nikafanya kadha. Hivi wategemea wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusitiri hali ya kuwa umeshindwa wewe mwenyewe kujisitiri yale madhambi uliyofanya? Au watoka waenda maskani waanza kueleza wale maboys, mwaita maboys sio, wale marafiki wako wale wa kiume, waanza kuambia jana usiseme, yani sio jana humalizi, wenyewe wana lugha zao za mtaani usema, sio nimefanya hivi nikafanya vile, akaanza kuwaeleza. Yatakana tuelewe siku ya kiyama ni siku nzito. Watu hawatojaliana, mama hatomjali mtoto, mtoto hatomjali mama wala baba wala ndugu wala yoyote. Kila mtu ya rabbi nafsi, ya rabbi nafsi. Wallahi alaikum, lau mtu atafanya madhambi kisha akaenda kujisema, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikusha kunadi wewe ni mtu wa peponi, kuna watu watasimama shaka, watakusimamisha.
We mwenyewe ushajua chonjo, mimi nda zangu huku peponi. Kisha kutokea watu wasema ya Rabbi, waenda wapi huyu? Huyu Allahu Akbar, huyu mzinifu mkubwa kama yeye hakuna, alituambia mwenyewe huyu. Waona, ulishindwa kujisitiri wewe. Wale ambao kwamba ulikidhania marafiki zako wendani wako, siku ya kiyama watasimama mstari wa mbele kukuzuia wewe kuingia katika pepo. Watu wajifikiria wenyewe, watu watakwenda wenyewe peponi. Huyu enda wapi huyu, wakati mwizi huyu kwa kutuambia huyu mwenyewe kwamba alivunja duka fulani, alimkaba mamake fulani na babake fulani akaenda makazini, ndio huyu ya Rabbi, si mwingine. Ukazuiliwa, ukarudishwa upande wa pili, ukaamba sasa nda wapi? Nda kule kwengine kubaya, nda motoni. Wanadamu kukosea ni kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuambia kila mwanadamu mwenye kukosea, fanya madhambi. Tunalolizungumza hapa, tufanyeni maasio kwa kuteleza, si kwa kusudi. Lakini ukishagundua umeyafanya yale maasia, keti uchukie na unyamaze, ufunge mdomo, umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuone huruma wewe, umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehe yale madhambi, iwe ni sababu ya wewe kuingia katika pepo, iwe ni sababu ya wewe kusitiriwa, iwe ni sababu ya wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuondoshia ile khizaya. Ibn Kathir katika tafsiri yake akieleza masala ya siku ya Kiyama na zile ahwali zitakavyokuwa, katika hadithi iliyopokewa kama sijakosea na Abi Dunya, yueleza ya kwamba kuieleza hadithi hii iliyoelezwa na Sayyiduna Ibn Umar, lakini wakieleza kwa uzuri detailed, yasema ya kwamba mja ataitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ataanza kuulizwa dhambi hili, dhambi hili, naam ya Rabbi, dhambi hili, dhambi hili, naam ya Rabbi, dhambi hili, dhambi hili. Kisha akishamaliza, fayu'ta kitaba hasanatihi, kisha atapatiwa kile kitabu chake cha mema mema, kile cha mathawabu sasa. Kisha atakipokea biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia. Kisha ataanza kufungua, kila akiangalia peji hivi matiki tu, yeye ana mathawabu. Kila akifungua peji ya pili kuna matiki tu. Kile kitabu cha marongi kisha kwa kando sasa hivi iangaliwe hichi kitabu cha thawabu. Kila akiona yeye jema atakuwa kisujudu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumshukuru. Wale ambao kwamba watakuwa upande wa pili hawaoni kinachoendelea, kila watakachokiona watamuona yule mtu akifanya nini? Akisujudu, akiteremka chini, akisujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha itakuwa ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumaliza kwa kutoa wasia. Kukosea kwa mwanadamu ni lazima, watu wakosea, uwe ni mtoto, uwe ni baba, uwe ni mama, uwe ni mume, uwe ni mke, kuwa yoyote, maadamu wewe ni insan, ni mwanadamu. Na insan katika lugha ya Kiarabu tuambiwa imetokamana neno la nasia. Mwanadamu ni mtu wa kusahau. Tawapa mfano, twaweza keti hapa tukatoa mawaidha kuhusu mauti, watu watakufa, watu watakwenda motoni, watachomwa moto ambao kwamba waquduha nnasu walhijara, tutatishika, moyo itatetemeka, mafeni yatawaka, lakini tutateremka majasho kwa sababu ya kuogopa. Lakini toka hapo nje kalale leo, kesho kiamka ushasahau. Kweli wangu, warudi pale pale kwenye maasi. Tuyafanya haya kwa sababu mwanadamu ni mtu wa kusahau, lakini ukishasahau ukateleza ukamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faskut, basi nyamaza, funga mdomo, usitoke ukaeneza lile dhambi lako kwa watu, kuwapa watu faida. Haya, ukishaenda kueleza wewe kwamba jana nilikuwa na binti ya fulani nikamfanya hivi na hivi na hivi, wale unaoeleza kikubwa utakachokipata ni utasifiwa tu. Ah, wewe kidume, wewe ndo wajua sasa, wewe ndo mzee baba wewe. Haya, ushaambiwa wewe ni mzee baba, sawa, lakini kumbuka hao hao maboys tunaowaita au wale wale madosti wako unaowaamini hawa wakufa kuzikana, hawa wakufa kuzikana ndo watakaosimama mstari wa mbele siku ya kiyama kukusimamisha usiingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billah. Kufikia hapa tutakoma. Tutamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusitiri, Na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum.